Katika jina la Yesu. Si Bwana Mungu awabariki sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kutembea na mtu ambaye amebarikiwa. Maana yake baraka ambazo Bwana Yesu alizozinena, hizo ndizo baraka ninaombea wana Masaba mbarikiwe nazo. Na Biblia inasema nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Nifanye nini? Niwamwagie baraka, nisindilie mpaka sifanye nini? Simwagikirie. Na ninaamini ya kwamba kwa sababu hizo ndizo baraka ambazo nimedumu kuwaombea, pokea hizo katika jina la Yesu. Mwenye atakuwa karibu na wewe, ninaona hata naye pia ni mbarikiwa in Jesus name. Neno la Mungu katika kitabu ya Zaburi ya 46 mstari wa namba 1 na 2, neno la Mungu linasema namna gani? Bwana kwetu ni kimbilio. Kwani hujui hata hiyo? Naomba ingine huo unajuanga, sababu sitarudia yale ambayo mama amesema na hata mengine ambayo pia ningelihitajika niyaongee, sitaongea kwa sababu ya muda. Inasema namna gani? Soma kwa runinga yetu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakao onekana tele wakati wa mateso. Si hata hiyo imetosha? Kwani ni nani ameundwa spesheli hata kutanika na mateso? Baba Hana walikuja ushirika huko, nikashangaa, yaani yako chini, ako na shida, lakini anasema nitaenda tu. Ni kwa sababu ya hili andiko kuwa Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Hivyo ninataka niwaletee ujumbe ambao Bwana amenipea kwa dakika chache ambazo ziko huku mbele zetu. Ningeliomba ufungue pamoja nami, maana yake pia ni maneno yako ndani mwa Biblia. Tunasoma kitabu ya Wafalme wa Pili, that is the book of Second Kings chapter 20, mstari wa namba 12 hadi mstari wa namba 19. Kichwa cha ujumbe: fahamu ni nani mnatembea na yeye. Si hata hiyo inatosha? Fahamu ni nani mnatembea na yeye. Hii tutasoma sisi wote, lakini ningelipenda hata kabla ya kusoma hayo maandiko ufahamu ni nani unatembea na yeye. Kabla niamke, nimesikia maneno Mungu akinena na moyo wangu na nikakumbushwa kuhusu mwanaume kwa jina Daudi. Alikutanika na vita aina mbalimbali, na ninakumbuka jeshi ambalo lilikuwa limeundwa na mtoto wake Absalom. Yeye mwenyewe amejiangalia, anaona ya kwamba mimi nimetoboa. Na ukikaa na mtu ambaye analala unachuna kidogo kidogo tu, na unamwambia dadi, hatahubiri dakika nyingi, atahubiri dakika kidogo. Si sasa unanisaidia? Na katika hali hiyo, wakati Absalom amejiangalia na anaona ameunda na imeundika, wale ambao alikuwa amewakusanya ndio hawa wanamwendea na kumwambia, kweli tutaweza, kwa sababu Daudi anajulikana yeye ni mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Ambia mwenzako kabla niendelee, ni mwaka wa kutambulikana. Hayo ndiyo mambo ambayo Daudi alijulikana. Watu wamejiorganize na wanakuja kupigana na yeye, lakini hata kama kundi limeundika, wao wanasemezana tutamweza, na huyu ni mtu wa vita. Jamani, ninakuombea mwaka huu wa 2026 ya kwamba ujulikane wewe si hivi hivi, wewe ni mtu utaweza kupigana. Haleluya! Na vile utaweza kupigana, ningelikuwa na uweza, ningekuingiza katika ibada yetu ya namba 1, kwa sababu mtumishi wa Mungu Francis alituletea ujumbe wa aina hii ya kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Usifikirie ya kwamba ni nywee, si ndivyo watu nasema. Kuna vita, na vile vita ambavyo tunakutanika nazo, kuna sauti inakutia nguvu, inakwambia watapigana na wewe, iwe wako kikundi gani, watapigana na wewe, lakini jambo la muhimu ndilo hili, hawatakushinda. Na ni kwa sababu gani? Bwana ako pamoja nawe na ili akupiganie na akuokoe kutoka kwa vita hizo. Wana Masaba, tuko mwezi wa Januari na tunaingia Februari, tunaendelea na tungali tunaendelea. Hata tukifika miezi ingine, fahamu vizuri watapigana na wewe, lakini maneno ya matumaini, hawatakushinda kwa sababu Bwana ako pamoja na wewe. Hivyo hata kama waliunganika wakinadi ya kwamba watapigana na Daudi, wanaongea wanasemezana, kweli tutamweza, na huyu ni mtu wa vita tangia. Hata nawe nasema ya kwamba hawatakuweza. Jambo lingine ndilo hili, wakati Daudi anapoondoka kwenda kupigana na huyu mtu mkubwa wa Wafilisti, yale maneno anayoyaongea ni maneno yenye ambao kana kwamba hayana nguvu. Ni kwa sababu gani? Kwa mandugu zake, kwa wale waliomkaribia, aliwaambia ya kwamba mimi ni mchungaji, ninaangalia kondoo za baba yangu, lakini dubu na simba wakija, ninawashika na kuwapasua, hawataharibu hata kondoo za baba yangu. Jamani, niko mahala hapa, dubu na hata simba wakilinganishwa na Goliath, hawa ni wanyama tu, lakini huyu ni mwanadamu. Jamani, ninakuambia ile muujiza ambayo Bwana amekufanyia inatosha utembee na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapoongea, na kumbuka jumbe ambazo tumeletewa mahala hapa, nimezikusanya hasa jumbe za mwaka huu. Nakumbuka Pastor Simon akihubiri ujumbe ambao ulikuwa ni wa first service tarehe 4 kama sijasahau. Bahari inasimama mbele, hawajui wataingia namna gani. Sasa wanapoongea wanaona kumalizika kuliko kuendelea mbele. Jamani, kwa sababu wanaona hakuna barabara, hakuna mahali ya kupitia, but mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa 2026, Mwisho wako ndio utakuwa mwanzo wa Mungu. Mimi ninapoangalia ninaona watu wakubwa, by the way, ninaona giant, ninaona watu wa kutoboa, ninaona watu wa kufaulu. Hata kama kuna mahala ulifail last year, this year hautafail, lakini utafaulu.
Amen.
Mama naye wakati anakuja, yeye mwenyewe anatuambia hata kama walitoboa ile bahari, wako huko jangwani, wanashindwa itakuwa namna gani? Niko na watu hapa wanashindwa itakuwa namna gani? Naye mama akatuambia wakati Mungu alipomwangalia kiongozi, jina lake ni Musa, yeye mwenyewe alimwambia ya kwamba utafaulu. Nawe ninakuambia ya kwamba utafaulu. Hata wakati anapoambiwa yeye mwenyewe anakuwa na wasiwasi. Angalia mwenzako, mwambie achana na maisha ya wasiwasi, si unisaidie. Achane na maisha ya wasiwasi, kwa sababu Bwana wewe uliniambia ya kwamba unanipenda. Sasa hukuniambia nitaenda na nani? Naye Mungu anamwangalia, anamwambia ya kwamba uso wangu utaandamana na wewe na nitakupea raha. Oh, jamani kanisa, kuna raha miezi ambayo iko mbele zetu. Nilipokea simu wiki ambayo imepita, hata sio mimi, ni mama. Na wakati alipopigiwa simu na mtu ako mahali hapo, alimwambia Bwana ameanza. Jamani, ninaomba ujue Bwana ameanza. Atukuze Bwana Yesu. Yale hujayaongea utayaongea, na si mambo madogo, ni mambo makubwa makubwa. Na baraka hizi ni vile Biblia inavyosema ya kwamba wewe utabarikiwa mpaka wanao watabarikiwa, mpaka wana wa wana wako watafanya nini? Watabarikiwa. Sasa tuingie kwa maandiko. Natumaini hiyo umeandika. Nataka uende ile kitabu ambacho ni cha Wafalme wa Pili, mlango ni wa namba 20. Hebu tuende mahali pale kuanzia mstari wa namba 12, na kwa sababu unanipenda nabakisha dakika tu chache ili nimalize. Simama tu nikujinyorosha ili usome pamoja na mimi. Simama na miguu yako. Tunasoma mistari 7 mpaka mstari wa namba 19. Neno la Mungu linasema namna gani? Na usome. Angalia mwenzako kama anasoma. Ujumbe huo ni wako. Inasema namna gani? Mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akawasikiliza, akawaonesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamana, fedha na dhahabu na manukato na marhamu na ya thamana, na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake, wala hapakuwa na kitu Waonesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake wote. Songa mbele. Ndipo Isaia nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa, nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yani Babeli. Songa mbele. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisicho waonyesha katika hazina. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Songa jamani, angalia.
Ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana.
Songa mbele.
Na baadhi ya kwako utawatupilia mbali, nao watakuwa
Soma mstari wa mwisho.
Je, ikiwapo amani na kweli katika
Jina la Yesu lisifiwe. Naomba uketi kwa utulivu. Hata ukicheza naweza kufunga hii Biblia. Kuna mtu kwa jina anaitwa Hezekia. Angalia aliye karibu na wewe, mwambie ninakuombea uwe Hezekia, lakini ujue jinsi utakavyokaa. Biblia inapoongea kuhusu Hezekia, anaonekana mtu mzuri na muungwana. Angalia mwenzako, mwambie kuwa mtu mzuri na muungwana. Biblia inasema hivi ya kwamba huyo mtu yeye mwenyewe alimpenda Mungu na kupenda mtumishi wa Mungu, na mtumishi aliyempenda jina lake ni Isaya. Walishikamana pamoja. Huo ni mlango wa namba 19. Hata kukiwemo na shida, yeye mwenyewe alijua kuunganika. Ambia mwenzako, jua kuunganika. Biblia inasema hivi, hata kama kuna watu wangelimwinukia, wakishikamana ushindi unaonekana. Natangaza ushindi uonekana. Kuna mfalme ambao alikuwa anaitwa Zerubabeli. Alikuwa mfalme wa Asiria, na huyu mfalme alikuwa na shida, aliona kuangamisha watu wa Mungu, lakini walipounganika Bwana akapeana ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wafalme kinyume na wewe, Bwana atakupea ushindi. Na usifikirie wameisha, wengine wangali wako.